Kazi yetu kubwa Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na popote pale ambapo tunakutana na mwanamichezo mwenzetu, basi huwa tunaketi pamoja ili kuweza kujua ni kitu gani cha michezo kinaendelea kwa wakati huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Reverend Trends, na tumedhaminiwa na Silent Ocean, ni simba wa bahari ambao wanasafirisha mizigo kutoka Uturuki, kutoka China, kutoka pia Dubai na Marekani, pia kuleta Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Niko na H Baba Baba Baba, miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wakitoaga dude basi watu wanajua nini ambacho kinaendelea, kinakuwa linatikisa kweli kweli, na namna ambavyo pia anakuwa anacheza mule ndani basi inakuwa ni balaa. Shabiki wa Simba, lakini pia mara kadhaa ukizungumza naye anakuambia yeye anapenda mpira mzuri. Sasa sijui mpira mzuri unapatikana wapi sasa hivi. H Baba, inakuaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na mimi pia ni Simba wa Bahari. Kwa sababu unajua unapoona watu malalamiko hakuna, huduma inafika kwa wakati, watu wanaagiza mizigo yao inafika kwa wakati, basi na mimi ni balozi mzuri, kwa sababu waagizaji wakubwa wa mizigo wanatoka kanda ya Ziwa na mimi ndio balozi wao mkubwa. Kwa hiyo bana, mimi na Simba wa Bahari ni kitu kimoja.
Wewe na Silent Ocean mambo yenu ni bam bam.
Ni kitu kimoja, ni mapacha. Kwa hiyo kazi kazi, jambo la kushukuru Mungu, hakuna malalamiko. Watu wanaagiza mizigo na mizigo yao inafika salama, ndio jambo la kushukuru Mungu. Wengine wapigaji. Kwa hiyo bana, Simba wa Bahari atabakia kuwa Simba wa Bahari tu. Yeah.
Umemsikia vizuri balozi wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, anakwambia hakuna mambo mengi pale. Unataka kusafirisha mzigo wako, basi usijiulize sana ni wapi ambapo unaweza kusafirisha mzigo wako bila janja janja zozote. Ni Silent Ocean, Simba wa Bahari, anakwambia yeye pia wako vizuri kabisa na mambo yanakwenda vizuri. H Baba bwana, utoi ngoma.
Sasa hivi nipo kwenye harakati za usajili. Kwa hiyo kidogo ngoma itatoka, lakini kuna fununu fununu watazisikia, sababu huu ni muda wa usajili. Na mimi kwa sababu ni mwanamichezo, mwanasoka, kwa hiyo na mimi nipo kwenye mawindo na windwa pia na baadhi ya club. Kwa hiyo juzi nimepokea simu kutoka
Unawindwa na klabu? Wewe yani usajili wewe. Kumbe ulikuwa unamaanisha usajili dirisha dogo.
sasa kwa unajielewa nini?
Mimi nilikuwa nimeelewa sijui usajili sana, nikana najiuliza H Baba usajili wa nini tena?
Mambo yaweza kabadilika hapa mkashangaa tu niko uwanjani, kwa sababu bado kuna kuvutana vutana vutana kidogo. Huduma ni timu nyingi zinahitaji huduma yangu.
Huduma yako wewe H Baba.
Wako mbio mbio sana, Simba wako mbio. Kuna Namungo naye bado tupo kwenye mazungumzo. Kuna Geita Gold. Yanga hawajanipigia simu.
Mpaka sasa hivi
Bado hawajanipigia simu, lakini Azam wananyemelea saini pia. Ni makubaliano tu. Unajua watu hawaelewi kitu kimoja. Mimi sio mkubwa, mimi bado mdogo. Alafu pili, huu mwili ni kwa sababu sijapata zile fedha za usajili.
ni mwili tu kumbe.
Nikipewa fedha za usajili nashusha mwili, sababu mpira ni mazoezi. Mpira ni mazoezi, asikudanganye mtu kitu chochote. Na kikubwa zaidi, wale wanajua historia yangu mimi, kwa sababu mimi nimecheza mpira. Na wanajua historia yangu mimi, nimeifunga Simba. Wanajua historia yangu mimi, nimecheza mpira katika kiwango kikubwa. Kwa kushusha mwili ni dakika tu. Yaani maelewano yakikaa sawa tu katika usajili, mtashangaa na hamtoamini ninachowaambia, sababu wengi wanajua kama naongea, hawatoamini kitakachotokea. Mbona Alikiba alicheza Coast na akamaliza ligi hana goli hata moja?
Kwa hiyo unaamini kwamba kusajiliwa hizo timu unaenda kufanya nini?
Mimi naweka kamba tu, mimi naweka kamba tu, mimi naweka kamba.
Kwa mfano pale Simba hapa.
Mimi naweka kamba tu. Mimi wananijua, mimi tokea niko toto, niko pamba, mimi kwa naweka tu, Simba analala, Yanga analala. Wanajua kabisa, hilo ni jambo la kawaida.
Hivi kumbe wewe ni mshambuliaji eh?
Hii mimi ni striker, mimi ni striker tena force, ni striker force mwenye jicho la goli, kwa sababu mastriker wako wengi lakini jicho la goli wako wachache. Ya unaweza ukawa mkali kwenye ufungaji lakini jicho la goli ukawa una. Kwa mfano unapomzungumzia Mayele, Mayele ana jicho la goli. Mayele ni sawasawa unamzungumzia Jerryson Tegete.
Sawa na Fiston Kalala Mayele.
Jicho, yes, jicho la goli ni wachache sana. John Bocco ana jicho la goli. Sio kuwa tu striker unasema mimi ni striker. Je, una jicho la goli? Kutazama, yani nikigeuka naweka kamba. Sio nikigeuka nimepiga nje, nikigeuka kamba au imegonga besera imerudi. Asa mimi huwa na shabaha. Hakunaga besera, unarudi kati tu. Ndio maana timu nyingi zinalia, hey, sasa hivi umepoa poa, kwani usirudi hapo ukagusa gusa ufanye mazoezi kidogo tukusajili? Naambia tutaona, tuangalie. Mkinilizisha kwenye swala la dau basi mimi sina neno. Mimi naliamsha tu. Alafu hii mili haipo.
Sawa.
Wewe mwenyewe unajua mili haipo. Mastreka sasa hivi mili haipo. Mili inapotea. Yaani sasa hivi mastreka wengi wameshuka. Kimo kimeshuka, yani Sio warefu. Kwa hiyo sasa hivi kama H Baba ni wachache sana kwa.
Wakina David Molinga mwenye mili kama hiyo yani.
Huwezi kuwapata sasa hivi. Adimu sana. Ndio maana tu cheze mpira sasa tucheza mpira jamani bila mipango. Mipango kama hivi. Nashukuru nimepokea simu kutoka Simba. Namungo pia. Azam naona nyemelea nyemelea, lakini mimi nadhani tafanya maamuzi tu sababu timu ni nyingi.
Sasa maamuzi hapo unafanya wapi kwa mfano H Baba afu unaenda kupiga tizi la kufa mtu yani una lose weight?
Nasubiri mchele tu. Mimi mwili nashusha, yani mimi wiki mbili tu nishashusha mwili wangu wote, tena mwili kabisa safi. Nakimbia, naweka mpira, nachukua, yani mimi nachukua watu wote na yani sina wasiwasi kwenye hilo. Wasiwasi ni fedha. Ndio tatizo.
Sawa, kwa sababu umemtaja Fiston Kalala Mayele hapo, wacha tuzungumzie kidogo. Fiston Kalala Mayele anawazidi wapi washambuliaji wengine hasa wao wazawa?
Jicho la goli. Jicho la goli tu. Kwa sababu si kwamba anawashinda sana wazawa, hapana. Kuna mshambuliaji mmoja yupo Namungo mzuri sana, anaitwa Lusajo, mzuri sana na ni mzuri zaidi ya sana. Lakini kwenye mpira kuna kitu kinaitwa maelewano baina yako wewe na midfield, ambao ndio unatakiwa kulisha wewe na mawinga wako pia. Sasa hakuna kitu kibaya kama mawinga hawajui wewe unachezaje. Lusajo akipata timu kubwa, Mayele atakimbia. Yaani kwa mfano Lusajo na angekuwa Simba afu Mayele yuko Yanga, Mayele angetafuta pa kupitia. Amini mimi ninachokwambia, Lusajo ana jicho la goli. Kwa sababu ukiangalia Lusajo magoli mengi anaofunga akiwa Namungo ya wakati mgumu sana. Ya mikiki. Mayele hana mikiki.
Acha bana.
Hana mikiki Mayele. Mayele amekutana na midfield wazuri.
Ni watu wanaamini kwamba Mayele ana force mno.
Yeah, force. Amekutana na midfield wazuri, wanamlisha vizuri, wanampa mipira vizuri. Yaani unajua Yanga hakuna uchoyo. Faisal atapiga ambapo anatakiwa kupiga, lakini mpira ambao anajua kabisa mimi sijakaa sawa, anamwekea Mayele. Lakini kule Namungo bado hawajajua Lusajo anatakiwa achezeshweje. Lusajo hatakiwi kuhangaika. Mtu akikimbia mara mbili matatu anachoka. Striker kazi yake ni kusimama kusubiri mpira tu. Mwekee aweke. Sasa mkitaka kimbizane na yes, so midfield.
Lete mali weka tuweke.
Mwekee ni mpira amalize. Lusajo ana jicho la goli. Kiuhalisia kabisa. Kwa hiyo Mayele kapata bahati kwamba yuko timu ambayo inagawa mipira vizuri. Hakuna uchoyo wa pasi. Sisi sote tunaita uchoyo wa pasi. Kuna mtu hata kama ana nafasi ya kufunga, anakunyima pasi ili wewe tu usifunge. Hizo zipo sana kwenye hizi club kubwa.
Kwa mfano wapi umeona sana?
Yanga, Simba wote sasa ndo staili zao. Wajirekebishe, tuache uchoyo. Kama mtu haujakaa kwenye target ya kufunga, mpe mwenzio afunge.
Sana sana naona nazo nani hizo?
Na wengi wanazo.
Tunarekebisha, tunawataja tu.
Ni wengi wanazo, ni wengi wanazo sababu kila mtu anataka kufunga, lakini ujue kufunga ni bahati, wewe sio bahati yako. Hata tukikupa mipira 100, uingize hata mmoja, kwa sababu sio bahati yako. Wewe kazi yako ni kutafuta mpira unipe mimi ndo nifunge. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta Yanga wanajitahidi sana kumtafuta Mayele popote alipo, hata kama kabanana kwenye watu wawili ambao ni beki wawili, lakini Mayele atapewa mpira hapo hapo katikati. Ataangalia yeye, atageuka, atafanyaje, atajua yeye. Lakini kule wakishaona mtu kabanana na mtu hawataki kumpa mpira. Kwa mtu anataka ingia apige hata shuti la nje ajifresh roho yake. Hatutaki hivyo, achaneni na kitu kinaitwa uchoyo wa pasi. Unaua soka letu la Bongo. Ndio maana mtu anaingia kwenye 18 anataka kuforce yeye mwenyewe akafunge. Una force nini? Mimi nimekaa kwenye target, nishakucholea V yangu nimekaa. Unahangaika nini sasa? Umempunguza kwanza, wa pili, mimi nimeshakucholea V. V maana yake kwamba nishakuonyesha mimi niko tayari kuweka kamba. Sababu goli nishaliweka hivi. Sasa mimi nakucholea V, wewe unaanza kukimbizana mpaka mwisho wa goli, ndio nini sasa? Haya hatutaki. Kwa mimi ningekuwa kocha, kwa mfano, wachezaji wengi nilikuwa nawaweka nje. Sisi wenyewe kwenye mziki hapa tunakwambia wewe umeimba sana. Nimeimba sana. Sawa, nimeimba sana. 50 Cent mpaka leo anaimba, Jay-Z anaimba mpaka leo, mbona mlalamiki? Kwa hiyo sisi tuna sasa utampumzishaje mtu na kati yeye ni kipaji chake cha kuzaliwa?
Watu wanataka mpumzike yani.
Mpumzishe mtu ambaye sio kipaji chake cha kuzaliwa. Kwa mfano mimi mpira. Mpira ndio kipaji changu namba 1 ndani ya mwili wangu. Mziki unafuata. Lakini nilivyoona maslahi hakuna, niliacha. Sababu mimi nimecheza ligi kuu misimu minne. Ndio mchezaji pekee, ndio mwanamuziki pekee niliyecheza ligi kuu, sio kuforce. Kuna watu walitaka kulazimisha tu waonekane na wenyewe wametaka kucheza ligi kuu au wamecheza. Mimi sio, kabla ya muziki nilianza mpira. Kwa hiyo nilicheza kwa sababu ya kipaji, sio kwa sababu ya H Baba, hapana. Nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili ndio jina langu. Sio H Baba, H Baba alikuwa bado.
Ramadhani Hamisi Jumapili.
Jumapili. Mimi kakangu anaitwa Asman Chama Jumapili. Alikuwa anacheza Simba. Ndio bro wangu. Kwa hiyo mimi soka hapa ni nyumbani kwake na hapa ndio nyumbani. Wanaomjua H Baba wanasema kwenye mziki kapotea.
Nataka muone kwenye soka huku.
Yaani kule wanajua kiwango changu. Unajua zamani kama unajua unajua kweli, kama hujui hujui kweli. Achana sasa hivi mchezaji wa daraja la 4 anacheza ligi kuu. Zamani ilikuwa hamna hivyo. Kiwango chako ni cha daraja la 4, subiri daraja lipande mpaka la 3, ushuke la pili, unaenda la kwanza, ndio unaingia ligi kuu.
Tunao hapa kwenye ligi kuu ambao hawastahili kucheza ligi kuu.
Wengi sana ni wa daraja la 4, wachezaji wengi wa daraja la 4.
Wako timu gani bwana Chibaba?
Mimi nakwambia wako timu nyingi, hata Simba wapo wengine.
Simba.
Hata Yanga wapo.
Wakina nani Simba na Yanga pale?
Wengi mamangu, wengi tu mamangu.
Sio mwana kutoka Japani unasema tu hapo, lakini kutaja changamoto.
Wapo, wapo. Yaani kuna mchezaji hata ukimwangalia sio level kuchezea Simba. Na kuna mchezaji wamo tu humo ndani.
Nafasi gani? Kiungo, mlinzi, mshambuliaji, mlinda mlango.
Wamekaa dadake issue ya kusajili watu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, rafiki yangu, sio mtoto wa rafiki yangu. Huo sio mpira. Huo sio mpira. Kiwango bado, arudi daraja la 4 ashuke la 3, lakini sasa hivi wameua haya madaraja. Basi ende hata daraja la kwanza kwanza watu wamuone afu ndio alete. Kwa viwango bado.
Sawa, H Baba, tuzungumzie kuhusiana na chama lako pale Simba Sports Club. Dirisha dogo la usajili sasa hivi liko wazi. Watu wanaendelea kuziba mapengo nafasi ambazo wanahisi pengine kuna udhaifu, wanaboresha, ni dirisha la maboresho. Kwa Simba pale unatamani waboreshe eneo gani?
Simba sehemu za kuboresha ni nyingi sana. Kwanza wachezaji wengi wameshajisahau na kujiamini pia. Wamepitiliza kwenye kujiamini. Unajua mtu akishajua mimi napendwa au klabu ishaniamini, anataka kupitiliza na kuishika klabu masikio. Azijui Simba na Yanga, anatakiwa ajifunze. Klabu kama Simba usizoee sana. Fanya kazi yako, watu wa kuheshimu kupitia kazi. Usitaki kuleta mazoea kwenye klabu kwamba mimi naimudu. Yaani wewe hutaki kuimudu klabu. Klabu ndio inatakiwa ikumudu wewe, sio wewe ndio unaimudu klabu. Kwa hiyo mimi hata nasikia usajili sijua wa
Watu wanamtaka Cesar Manzoki.
sasa watu wanamtaka Cesar Manzoki.
Yaani hao hawataki kuelewa, wanataka tu atue pale.
Sawa. Sawa, wanamtaka wao. Wao ndio wanamtaka. Wao ndio wanamtaka. Kwenye historia yao wamemuona kupitia mechi 3, 4, 5 kwa sababu wanajua unamtaka. Kuna utaratibu wa pesa mnazo? Kumtaka kila mtu anamtaka. Hata mimi shabiki namtaka atue pale. Je, fedha zipo?
Unataka Manzoki eh?
Manzoki aje sasa, fedha zipo? Ila mimi ukinipa Manzoki na mchezaji wangu wa Namungo yule nani Lusajo.
Lusajo unamtaja?
Mimi ukinipa Manzoki na Lusajo, namchukua Lusajo.
Kwa nini?
Yes. Lusajo ni bora.
Bora yake uko wapi na udhaifu wa Manzoki uko wapi?
Manzoki aishakuwa na jina, hatakuja hapa kwa sababu ya fedha, si kucheza mpira. Yes. Atakuja hapa sio kutafuta jina, jina tayari analo. Alafu pili, tuwape nafasi wazawa kwa kuwaamini. Hivi kwa mfano, mimi nacheza na wewe. Wewe umesajiliwa kwa milioni 400 au 300. Mimi mmenipa milioni 40. Unafikiri nitampa pasi mimi wa milioni 400? Tuongee uhalisia, ndicho kinachotokea hizi Simba na Yanga. Tafuteni hivi vitu muweze kujua hizi fedha za usajili ndio zinabadilisha sana hivi vitu, kwa sababu ya kitu kimoja. Sisi wa Tanzania si kwamba tutaki wageni walipo fedha nyingi, tunataka, sababu ni changamoto na pia tunajifunza. Basi na sisi tulipeni vizuri kidogo. Angalau basi hata mgeni akichukua 400 au 300, basi hakikisha basi hata mzawa naye yupo hata moja anakula 200, anakula 150 na mshahara mzuri. Sasa wewe toka kwenye 400 njoo kwenye milioni 40 ambao sasa ndio usajili milioni 20, ambapo tukitangaza tunatangaza 100, mtu kavuta 30. Ni utofauti. Mtu analia uwanjani, anacheza mpira huku analia, anaumia ndani ya nafsi yako. Usajili wenyewe huu magumashi. Kuna mtu yuko Simba lakini kasajiliwa kwa milioni 8. Inatangazwa kalipo milioni 70 ngapi ngapi, makato akikatwa katwa pale anajikuta amebakia na 8, lakini hawezi kusema. Anaona tu laani kaka, hata benchi la Simba ni furaha kwake. Muda unaenda, siku zazidi kwenda. Kwa tuheshimu na wazawa pia, sio wageni tu. Imekuwa sasa wageni wanapewa thamani kubwa kuliko wazawa. Hicho ndo kitu mimi sikitaki. Sababu na mimi napenda nifurahi kuona Mtanzania mwenzangu, mchezaji wa Tanzania kajenga bonge la jumba, inakuwa mfano kwa wengine kuhamasisha vijana ili wacheze mpira. Leo watu wanapenda mziki sababu wanaona mafanikio ya Diamond Platnumz. Wanaona Diamond kanunua ndege, wanaona Diamond sijui ana Rolls Royce, Diamond ana hiki, Diamond ana media, Diamond ana nini. Kwa hiyo hao wanaokuja wanajifunza, wanakumbe kwenye mziki pia kuna fedha, sio uhuni tena. Sasa na mpira tunataka hivyo. Yaani mtu aona anapita Kariakoo anaona gorofa, yes, ndiye gorofa la Lusajo. Huku kizazi kitakuja kikubwa. Sasa nyinyi kila siku mkilala mkiamka mnazungumzia wazawa tu, hawana issue, wageni ndio wana issue. Kila siku tu wazawa wana issue, wageni ndio wana issue.
Soka letu mnalipeleka wapi? Mnalipeleka wapi sasa? Tujifunze kuwabeba na wazawa pia. Tusiwalalamikie sababu malalamiko ni mengi. Mzawa anajikuta, anajisikia, anajikuta vipi? Unamlipaje? Sio kujikuta. Mtu hata kama Kigoma mazoezi acha agome, mmemlipa shilingi ngapi? Mtukati wengi sana, mtukati huyu. Si mimi ndo nianza kupigia simu. Mara huyu mimi nifanye kwa mfano mimi juzi nipigiwa simu 7 kutoka kwenye timu moja. Hasa niambia hapo.
H Baba wanatutengeneza sana ujue.
Kweli kabisa. Kama mchele unakuja niwaone watu 7.
Yaani wapigiwa simu na watu 7.
Kila mtu mwanangu tumepitisha jina lako huku. Sasa ndugu yangu mnataka kunifanya nini?
Yaani watu wasema wamempeleka H Baba kwenye hiyo timu.
Kila mtu akwambia kuna mchongo mwanangu utapigiwa. Sasa utapigiwa nini? Si kwamba wananipigia simu hawajui kazi yangu. Mimi dada yake, mimi mpira ndo fani yangu namba 1. Lakini kwa sasa hivi kwa uzito nilionao mpaka nishushe. Mpira ni mazoezi, mpaka nishushe. Kwa napozungumzia mpira, nazungumzia mpira sababu wengi, asilimia kubwa, mimi nikwambie kitu, Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa vipaji Afrika. Nikwambie kabisa leo ujue, Afrika nzima Tanzania ndio inaongoza kwa vipaji. Wachezaji wengi wa Tanzania hawajatoka kwenye academy. Ni kipaji cha moja kwa moja, lakini nchi zote watu wanatoka kwenye academy. Lakini hicho kipaji cha kuzaliwa mtu anadharaulika tena. Kwanza kuchimba mkwala, oh, ukiwa mchezaji lazima ujue Kiingereza. Kiingereza ndio kucheza mpira. Ronaldo yule pale chenga kila siku, Ruga nga, Messi yule pale nga, lakini watu wanacheza mpira. Mpira ndio sasa sisi huku tunaua vipaji vyetu kwa sababu ya wageni. Wageni mimi nataka waje tena wengi kabisa, lakini na wazawa pia tuwape nafasi zao. Kwa mimi ukinisimamishia Mayele na Lusajo, mimi hapa kama ni klabu ya Simba kwenye usajili wa sasa, wakimwacha Lusajo hawana jicho la kuchukua wachezaji ambao ni mastriker.
Kuna tamani Lusajo atue Msimbazi.
Ndio anatakiwa kutua Msimbazi Lusajo. Achana na mtu yote anayempigia kelele kelele kelele, hizo hatutaki. Wamchukue Lusajo umweke pale alafu uone. Utakuja kusema hichi alisema. Sababu kama yuko Namungo mtu anafanya vizuri, anafunga, anatafuta mpira. Jamani, tuangalie hicho kitu. Mnahangaika kutafuta mastreka kila siku nje ya nchi, wapi na kati hapa wapo. Muwape nafasi. Hebu tufanye hivi. Mlipeni vizuri Lusajo afu muone kama hatacheza mpira vizuri. Alipwe vizuri. Achaneni nayo janja janja yenu hiyo ya milioni 40, milioni 30, afu matangazo tumempa 150, hatutaki uongo. Mpeni alipwe vizuri afu tuone atashindwa kucheza mpira. Sio mnamsajili afu mnaenda mnamweka benchi mechi 7, afu mnampa moja sio bado sijui dakika 5 ndio aingia, hatutaki hayo mambo. Mpeni nafasi afu tuone. Hataweza. Boko walisemaje? Kaisha. Juzi kaingia tu 3 kwenye mguu wake. Watu wanajua. Achaneni na maneno, watu wanajua, wazawa wanajua. Sema sasa maneno kwa wazawa yamekuwa mengi, mnawatukana sana wazawa.
Sawa, na mwingine ambaye unatamani pia kumuona Simba pale.
Pale Simba kuna nafasi nyingi, hata yule Fobi ambaye ni Bongo Flava anaweza akachukua nafasi pale Simba. Kwa mawinga, yes.
Fobi.
Mimi nakwambia ukweli. Kwa mawinga pale Fobi anacheza. Simba hii Fobi anacheza.
Wale mawinga ambao wapo sasa hivi.
Fobi anacheza. Siongei jokes wala siongei kwa sababu sijui ni Bongo Flava nini. Fobi anacheza Simba, winga moja anapewa Fobi na anacheza vizuri. Fobi ni mchezaji na ni winga mzuri sana.
Fobi official.
Anachukua, anapunguza, anaweka, yani mzuri sana. Mzuri sana. Kabisa kabisa ni tu, yani tuache mazoea ya mtu kwa sababu tu anafanya mziki. Hapana. Anafanya mziki kwa sababu kwenye mpira mlimchelewesha. Mpira kama huna ndugu huwezi kucheza timu kubwa. Kama huna rafiki huwezi kucheza timu kubwa. Sio kipaji. Mpira ingekuwa kipaji basi watu wengi wangecheza mpira. Watu wanakatishwa tamaa na vipaji vya Tanzania vingi vinafanya. Nenda hata gereji humo. Vipaji vipo vya mpira. Nenda kila sekta vipaji vya mpira vipo, lakini wamekatishwa tamaa. Mtu anajua.
Tuache hiyo tuje kwenye nanili nyingine.
Huyu alikuwa ni mchezaji wa timu ya Nigeria, ni kocha wa timu ya taifa lakini ambaye anatokea Nigeria. Ametupeleka AFCON. Aliwaangalia wachezaji. Alizunguka kila mechi ya ligi kuu anatazama. Akaanza kuchukua watu. Lakini maneno yalikuwa mengi. Yalikuwa mengi maneno. Oh, anajifanya mjuaji. Sasa mnataka nini? Alafu kingine tuwape nafasi makocha wetu. Tusiwaingilie kwenye maamuzi. Team zina watu. Eti boss kakaa nyumbani anaangalia mpira, mbona mchezaji wangu hachezi? Mbona hajapangwa?
Mbona simuoni? Mara sitatoa hela. Sasa sitatoa hela kwa tabidi mweke mtu hata kama ana injury, hatutaki hivyo.
Sawa H Baba, kwa upande wa Yanga pale
Kwa upande wa Yanga kuna panga litatembea pale, kuna watu watapunguzwa sana pale, wataondoka, lakini mimi nadhani Yanga wasipungue sana. Wapunguze tu kama wachezaji wa 5 hivi, wa 4 tu wanatosha. Kwa sababu imekaa vizuri, wachezaji washaelewana, yani kitimu washaelewana, wapo kitimu. Timu yoyote mkishakuwa kitimu na mkaelewana kitimu, msibadilike sana. Mkibadilika sana mnakuja kupoteana tena, mnaanza upya kuitengeneza timu. Maelewano ndio huwa mazuri. Yaani mkishaelewana tu tosha. Sasa hivi Yanga wanaelewana, wanapatana. Mtu anajua sasa hii pass nampigia Mayele hapa atakutana nayo. Hii pass inaenda kwa Feitoto anakutana nayo. Yaani unajua kabisa hii pass namrudishia kipa hawezi kuniangusha. Wameshazoeana. Sasa mkiwa mjazoeana mnatupa tena shida. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wasibadilike sana. Punguza wachezaji tu kama 4 hivi, kama 5 hivi, waingize majembe mengine hapo, mambo yaende.
kwenye nafasi zipi?
Kwa mfano Clement wampe nafasi sana. Wampe nafasi sana kwa sababu ni mzawa pia ana kipaji na anajua ni mfungaji, ana jicho la goli. Ndio tunarudi pale. Clement ana jicho la goli. Hata jana umeona kaingia tu. Yaani kuingia tu kascore pale pale. Kwa sababu nakwambia kati ya kamba pale pale. Kwa hiyo ni kwamba ana jicho la goli. Jicho la goli ni gumu sana. Yaani mastreka wengi kuwa na jicho la goli ni kazi sana. Kwa hiyo Yanga wamepata mtu. Wamjenge vizuri, wamwekee misingi bora, sijui nisemeje. Yaani Kiswahili fasaha ni kwamba
Sawa, tuzungumzie mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa Jumanne Benjamin Mkapa pale.
Yanga wawe makini, anaweza akapigwa. Unajua Coast yule anatokea Burundi, sijui anaitwa nani yule?
Emery.
ML mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana yule, mbaya sana. Unajua Coast ni timu moja nzuri sana. Hata juzi kwenye mechi yao tu walikuwa wanashinda kwa upe. Bahati mbaya tu kwenye ufungaji tu na
Unamzungumzia Emery yule mwenye brichi au si?
mwenye breach huyo. Huyo mwenye breach huyo hatari sana. Ameweka breach nywele zote yule.
Alishawahi kucheza Simba 2015.
Anajua yule fundi. Anajua. Anajua sana. Kwa hiyo Yanga wawe makini kuangalia midfield kama hao. Kwa sababu yule anajua. Alafu ni mtu ambaye achoki, anakimbia na mpira, anapiga pasi sana. Ni mtu ambaye anamiliki sana mpira. Muogope mtu anayemiliki.
Ni fullback pia namba 2.
Yaani anapiga kote. Yule anacheza fullback, lakini ukimtia hata midfield anacheza vizuri. Sababu anacheza namba 3, namba 2, midfield anacheza tu. Yaani siku zote sisi ambao, yaani mimi sikutajii namba za mchezaji. Mimi nakwambia unaona mimi? Mimi ni striker, lakini nilikuwa nacheza winga saa zingine. Kwa usio mimi namba 9 tu. Kwa hiyo haya siku kaja mashine ambaye anakuzidi wewe, unaambiwa hebu tukupeke basi namba 7. Mimi sichezi winga bana. Mimi yule akitoka nitaingia mimi. Sasa subiri mpaka atoke, sio leo. Kwa hawa huwa ni viraka. Mchezaji kama ML ni kiraka, anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza namba 4, 4 anacheza 5, huwezi kumweka sababu hawezi kufunga dimba. Kwa sababu mfupi kidogo. Anayefunga huwa lazima awe mtu kwenye kufunga dimba. Namba 4 anacheza vizuri, 6 anacheza, 8 anacheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye afu uzuri wake anapanda na kushuka. Yaani ni mtu ambaye anapanda na kushuka.
Ana goli lake moja dhidi ya Singida Big Stars.
Ana goli moja. Anajua kwanza, angalia goli jinsi alivyolifunga. Inabidi ndio ujiulize. Anayejua anajua, angalia alivyofunga goli. Achana na wachezaji ambao wanasajiliwaga Simba kwa maneno maneno. Wachezaji kama hawa ndio wanatakiwa. Hata kama alipita Simba basi alipita kipindi ambacho kuna njaa, sasa hivi kuna neema, basi warudi watu kama sio makelele. Mimi sitaki makelele, kuna fulani mchezaji sio anatakiwa atokee, wa atokee wapi na wakati watu wapo. Huyu mimi nimeongea sababu huyu ni mgeni lakini anajua. Mimi mchezaji kama anajua anajua. Kwa hiyo sasa hivi watu waiangalie sana waangalie sana Coast kwenye mechi ya Yanga na Coast. Yanga ataingia kimdharau Coast na Coast anaingia sababu ya kutaka pointi 3. Shughuli ndio inapoanzia hapo. Kwa hiyo Yanga awe makini na angalie sana, asipoangalia kinaumana.
Sawa, Baba, mimi nikushukuru sana.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana. Nashukuru sana Mpenja TV, Mpenja Online TV. Hii ni ya kwetu sote. Hii Mpenja TV ni ya kwetu sisi sote, ya kila mtu.
Halafu sasa tunazungumza michezo.
Hapa si ni michezo.
Yes.
Hapa tuzungumze habari za Bongo Flava, hapa tuzungumza kuhusu michezo.
Sasa Mpenja ananijua mimi vizuri. Ya kipindi nachukua watu watatu afu natia kamba, anamjua H Baba vizuri. Anachukua Ramadhani Hamisi, Ramadhani Hamisi kamchukua kwanza, kadondoka wa pili, kadondoka wa tatu, Ramadhani Hamisi anamchukua na kipa anaweka kamba. Go wewe.
Watu wanashangweka.
Watu wewe.
Sawa bwana H Baba amemaliza hivyo, tumezungumza naye vitu vingi sana. Kubwa zaidi ni kuzungumza michezo. Dirisha dogo la usajili sasa hivi kila mmoja anaweza kuzungumza lake. Wapo wachezaji ambao wanatajwa, wanaambiwa kwamba akijiunga pengine na Simba, akijiunga Yanga, akijiunga Azam na timu nyingine, basi atakuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia ambao una uhakika zaidi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.